Kuna chochote kibaya kimetokea, mtu kaongea hivi, unaga kuvunga mzee wangu.
Ah, sina.
Mapenzi ambayo yalikuwa yapo kwa washikaji zako, yani mashabiki ambao walikuwa wanaipenda Yamoto Band, walipelekea kuona kama kutokuwa karibu yenu, kila mmoja kuwa na karibu na mwenzake, inawezekana wakatengeneza kwamba nyinyi kila mmoja ana chuki na mwenzake.
Sahihi kabisa.
Na kuna kipindi nimeona pia kila mmoja alikuwa anaongea la kwake, huyu anasema hili, anasema hili, anasema hili.
Sahihi, sahihi.
Kwa namna moja ama nyingine ilipelekea kuona kwamba nyinyi wote kila mmoja ni mieusho. Mara kadhaa pia nimekuona ukisema kwamba plani yako mwanzo ilikuwa ni unahitaji kufanya ngoma ya pamoja ya Moto Band. Unahisi ni kwa nini huwa inashindikana when it comes kwenye kufanya jambo la pamoja la Yamoto tena?
Utayari. Utayari unatokana na nia kwanza. Ukishakuwa na nia kufanya kitu, cha pili watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa na kufunga mota zao. So achana nao sijui na nini. Lakini sisi binadamu kuna stage ikifika, najua hapa mimi nahitaji nini, mimi nahitaji nini, mimi nahitaji nini. Kuna baadhi ya kazi tukizifanya pengine mimi zisinifaidishe sana, ila kwa sababu ni group zikatupa faida kubwa zaidi kuliko mtu akiwazia kwamba hii pengine itamfaidisha yeye peke yake.
Okay.
Ni vibaya sana mimi mtu akitoa wazo ukaliangalia kwenye upande ambapo yeye ndo atafaidika sana.
Okay.
Liangalie kwanza wewe unaenda kufaidika vipi kwenye nafasi yako. Hapo ndo unaweza ukapenda hiyo kazi. Kwa hiyo mimi mwanzoni nilikuwa nahisi utayari ulikuwa bado. Yeah.
Kwa sasa hivi unavyoona inawezekana ikafanyika tena, kwa sababu kuna muda nilikuwa naona kama kila mmoja yuko na mshikaji wake. Wewe ulikuwa huko na Enoch Bella, naona ASLAY pia alikuwa mwanae sana Beka, ndo watu ambao walikuwa na link. Kwa sasa hivi hiyo imeendaje?
Nafikiri kwa kutokea sasa hivi pengine kumebaki kidogo sana, ila tutafanya.
Si ndio?
Kwa sababu naona kuna utayari unakuja. Yani kuna stage ikifika au utakuja utataka tufanye. Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Automatically inakuja.
Kwa hiyo hata sasa hivi sisukumi sana kwa nguvu. Ila najua kuna sehemu nimeiweka timing, najua hapa sasa tutafanya kazi ya pamoja.
Si ndio?
Kazi ya pamoja haiwezi kumfaidisha Mbosso peke yake.
Kabisa.
Itamfaidisha ASLAY, itamfaidisha Beka, itamfaidisha Enoki. Na pengine hata juzi nilikuwa nazungumza kwenye interview moja, nikasema tunaweza tukafanya kwa namna sisi watu wanavyotupenda, tunaweza tukafanya kazi ya pamoja.
Okay.
Mkaamua tu mpige tour yenu mikoa mitano tu bro. Mkashona vibaya mno.
Ah, kabisa.
Mkapata sponsor wenu, mkapiga tour yenu, mkapata hela, which haijamfaidisha Mbosso kabisa, kidhati kabisa.
Si ndio?
Kwa aina ya ofisi yangu mimi ndio litakiwa ina ugumu mkubwa sana kufanya hizo kazi. Sijui unanielewa vizuri
Kabisa.
Kwamba Wasafi ipo na utayari kabisa kufanya hilo jambo.
kabisa, mchana kweupe yani. Unajua mimi ofisi yangu kisha kuja swala ambao wanajua kuna hela inatokea upande huu, hawataki kuvunga. Nyinyi njoeni leteni mchongo, nyinyi mtachukua hichi, mtachukua kila mtu atachukua cha kwake.
Si ndio? Si ndio?
Lengo ni kufanya kazi, tuna watoto, tushakuwa watu wazima sasa hivi, tuna mafamilia. Tutulize akili, tulee familia zetu. Lakini
Tukisema twende Mtwara hapo tukakiwashe, tumchukue ASLAY, Mbosso, Beka, Enoki. Inabidi kwa mkatumie jina gani?
itatumika ya moto?
Kibiashara tunaua hii nyingine hii sasa hivi.
Hapana. Yaani hiyo hui kitu.
Au tunaunganisha wote?
Yaani hiyo ni sawa sana kuandika Mbosso, Beka, ASLAY, Enoki Bella afu chini kati ya moto bendi. Yaani hakuna kilichoharibika hapo.
Kwa sababu mimi nawaza kwa sababu kuna ya moto nyingine ipo sasa hivi.
Si unajua mara nyingi mkiwa New ya moto.
Si ndio?
Ya moto itabaki kwa ya moto na new ya moto itaendelea kuwa new ya moto. Sijui unanielewa.
Mbosso umekuwa ukijitahidi sana kutengeneza ile chemistry ya moto ambayo ni sio hii new tunaizungumzia sasa hivi.
Si ndio?
Ya moto OG.
Original.
OG.
Yeah.
Mara nyingi wewe ndio umekuwa ukipata msukumo na ukiwa jaribu kuwakusanya wenzako na kuweka sawa.
Sahi, sahi.
Nataka nifahamu target yako ni ipi kubwa hasa kwenye hiki ambacho unakifanya au unakipigania.
Mwanzoni nilikuwa na comment, nakutana na comment mbaya sana kuhusiana na kakangu Enoch Bella.
Okay?
Kwa lengo langu la kwanza ilikuwa ni kuona jinsi gani tunaweza kumsaidia Enoch. Sio jinsi gani Mbosso anamsaidia Enoch.
For sure.
Nikionekana mimi kuna namna fulani si binadamu tulivyokaa. Unaweza kufanya kitu kwa nia njema ukaona dogo kinapenda credit hiki.
Okay.
Si unaelewa?
Yeah.
Yaani kuna namna nakukalia vibaya. Yaani hiki kinajishaua sasa ndio eti aonekane kamsaidia. Kwa hiyo kuna namna nilikuwa nataka tukifanya nyimbo ya Moto Bendi.
Okay.
Trust me, pengine isingemsaidia ASLAY wala Beka.
Okay.
Ila Enoch ingekuwa na faida zaidi kwake yeye. Ingemfungulia njia tofauti tofauti sana.
Okay. So kitu gani ambacho nakimisi basically ukikaa na washikaji zako pale ya Moto Band sasa hivi?
Lifestyle, sisi tulikuwa tuna maisha yetu ya Kiswahili kabisa, which mimi naishi hadi leo.
Okay. Oh yeah.
Ushaelewa, kuna maisha yetu ambayo tunayo, tulikuwa tunaishi vizuri sana. Moment za kukaa pamoja. Nakumbuka kuna kipindi tupo tunakaa camp mkubwa na wanawe ya pili, kwa sababu ilikuwa ya kwanza kwa Sulesh, ya pili tukawa tunakaa Na producer wetu alikuwa Shirko.
Okay.
Ile ya pili kwenye nyumba tulikuwa tunakaa camp, mbele yake kulikuwa na banda la mpira. Kwa hiyo tulikuwa ni ndani tuna DStv, tuna kila kitu na nini, yani mambo yote, yani udambu udambu wote kuangalia mipira. Lakini sisi tulikuwa tunaenda kwenye banda la mpira kuangalia mpira. Unaelewa sijui?
Moment ile. Kuwa pamoja.
Furaha kwa wengi.
Kwa wengi mnafungana pale mnataniana. Sasa mimi na ASLAY wote Simba na Chelsea.
Okay.
Wale wenzetu sio watu wa mipira mipira.
Kwanza pole bwana.
La bwana wewe acha.
Amechezea.
Alafu tuendelee.
Tuendelee na story.
Achana na nne za jana, tuendelee.
Hii timu ngumu sana kusupport.
Okay.
Timu ngumu mno kusupport bwana.
Okay.
Umeona bwana, tutakaa vizuri kwa sababu plani ni baada ya mwaka mmoja.
Yeah. Yeah.
Sio sasa hivi.
Okay.
Unajua ukiwa kama mashabiki wa Chelsea wawe makini wanaweza wakajiua wasipokuwa makini.
Okay.
Plani za mchongo wa Chelsea sasa hivi jamani ni baada ya mwaka mmoja, miaka mitatu mbele ndio plani.
Ni mwaka mmoja.
Ndio kuna vitoto vingi kaa shule ya chekechea.
Kwa hiyo 2024 tusi.
Tuachane nayo. Kikubwa tusishuke daraja.
Back to the story, boss. Tumalizie.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunacheki boli pamoja. Sasa hivi maisha yamebadilika. Nakuwa home naangalia mpira sasa hivi na watoto wangu na rafiki zangu nini. Kwa mambo yanakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo moments mimi.